Kwa mara ya kwanza Mtanzania kushinda tunzo ya uongozi unganishi nafsi nchini Uingereza. Alipokea tunzo hiyo baada ya kuperform vizuri masomo yake yaitwayo Transpersonal Leadership. Na cha kusisimua zaidi, chuo hicho wameamua tunzo hiyo wawe wanaitoa kwa heshima ya jina lake. Kwa sasa yupo nchini Tanzania, amejawa na shauku kubwa ya kuisaidia jamii kujitambua na kupiga hatua kimaendeleo.
Kwanza atambue kwamba ni wa thamani. Unajua ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye anapenda kudharauliwa. Mimi nimekuwa nikitoa mafunzo mbalimbali kwenye jamii, nimekuwa nikipenda kuuliza swali moja. Nani anapenda kudharauliwa? Hata kidogo tu anyoshe mkono. Nani? Haikuwahi kutokea na hakuna. Kwa sababu asili ya mwanadamu ni mtu wa thamani. Umefanya nini kwa wengine? Kwa sababu wanasema hata mwembe hauli maembe yake. Kwa hiyo karama ulionayo wewe sio yako wewe, ni kwa ajili ya wengine.
ya wengine.
Karama ya uongozi ambayo ninao na mataifa yameuona, kuhakikisha inaisaidia taifa, kwa sababu maisha ni kuhusu uongozi. Ni namna gani unakwenda, unaendaje? Kwa hiyo unapoongozwa vizuri ndipo unapofikia malengo yako. Unapoongozwa vizuri ndipo unapokuwa na moyo, kwa sababu unaona kuna mtu anakuongoza, tena anakuongoza kwa upendo, anakuongoza kwa dhati kabisa, na unaelewa, anakutia moyo. Kwa hiyo naamini kabisa mimi nitasimamia nafasi yangu, na hilo ndio ninalotia moyo na wengine kwamba kila mtu ni wa muhimu, kila mtu ni wa thamani. Tukisimamia nafasi zetu tutaifanya taifa letu kuwa lenye tija sana na maisha yetu kuwa yenye furaha.